What I call wisdom ya Mungu ama hekima ya Mungu. So kama kuna mahali unaandika, ninataka nizungumzie kidogo tu juu ya hekima ama wisdom. Kwa Kiswahili ni wisdom, kwa Kiswahili ni hekima, Kiingereza ni wisdom. Na nilipokuwa ninajipanga ama kujiandaa, nikasema nitakuja kuongea kwa ufupi, na tutasoma kwenye kitabu cha James chapter 3 and verse 15. James chapter 3 and verses 15 ama Yakobo 3:15. Wale watu wa media watusaidie. Ni text ambayo Apostle James, one of the disciples wa Yesu, alizungumzia, na nimekuja kugundua kitu ya kwamba kuna mahali na kuna sehemu na kuna dimensions katika maisha huyawezi kufika ama ku access knowledge na riches fulani bila kuwa na wisdom. I need to say that again. Kuna mahala, kuna sehemu huwezi fika katika maisha haya hadi uwe na level fulani ama portion fulani ama dimension fulani ya wisdom. Because wisdom, kwa wale ambao tunaandika before we read the scripture, is the right application of knowledge. We have sat in this church. Naona wamama wengi hapa, wamama kadhaa hapa ni wamama ambao wana miaka nyingi, wamekula chumvi. Meaning ya kwamba we have stayed in this church for many years, and they are not only stayed in this church for many years, pia wamekaa katika Kristo miaka nyingi. Na kwa hivyo wako na ile nafasi mwingi wa kusikiza neno na kufundishwa neno na kuketi na kusoma neno la Bwana. Bible inasema that lazima tuwe na kitu inaitwa hekima, na hekima ni kutumia maarifa sawasawa. Amen. Ni kutumia maarifa sawasawa. Ni ku apply the word, to apply the knowledge ambayo tumepata. The Bible says, instead you ought to be to say, if no, 3 verse 15, please, kindly, 3 verse 15. 3 verses 15. Yakobo 3:15 inaongea juu ya hekima. 3 verse 15, please, just one chapter behind and then you're already there. Nataka tuzungumzie leo and maybe at some point tutaongea juu ya kitu inaitwa dominion, I mean wisdom for dominion. Glory to God. Wisdom for dominion. Hekima ya utawala. Hekima ya kutawala. Sisi tumepewa utawala, lakini wetu wengi hatutembei katika hiyo utawala kwa sababu hatuna hekima, which means applying knowledge into the right situation, applying knowledge into the right people, applying knowledge into the right issues in life. Knowledge ilipokuja kwetu katika kitabu cha Hosea 4:16 inazungumzia ya kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Naomba kuongeza leo ya kwamba that knowledge is your asset. Knowledge hiyo ni mali yako. The bigger the knowledge in your life, the greater the knowledge in your life, the greater permission to enter into territories in life. Wow, amen. Wacha turudi kwa kusoma scripture. Such wisdom, hebu nianzie kwa verses. Please begin from verse 11, please. Verse 11, 3 verse 11 or 3 verse 10. Tuanzie verse 10. Quickly, watu wa media tusaidie haraka haraka. So inasema, out of the same mouth come praise and cursing. My brothers and sisters, this would not be. Verse 10, verse 11. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? Anauliza, lakini let's go to verses 12. My brothers and sisters, can a fig tree bear olives or a grapevine bear figs? Neither can a salt spring produce fresh water. Ama yani inaongea juu ya mito ama bahari ambayo iko na maji ya chumvi na fresh water lakes. Tulipokuwa tunafanya geography, kuna watu wanasema kwamba tuna fresh water lakes and water and salt water lakes. Kama hili yetu ya Baringo inaitwa Baringo Lake. Baringo is a fresh, fresh water lake. Ya Bogoria ndio inaitwa salt water lake. So Bible inauliza, inawezekana, is it possible that a fresh water lake ina produce fresh pamoja na salt? Biblia inasema ya kwamba haiwezekani.
Wakati inazalisha ama inatoa maji ya chumvi, inatoa tu chumvi peke yake. Ikitoa fresh, itatoa fresh peke yake. Na akauliza kama mti wa mzabibu unaweza zaa kitu tofauti. Anasema ya kwamba no, it cannot work like that. So wisdom is the ability to apply. Oh my Father, my God. Wisdom ni ability ya kuapply knowledge into situations. Knowledge into practically. Tutaanza kuingia katika dimension itatusaidia. Inasema kwamba verse, please give us verse 12, verse 13 please. Verses 13. Sorry for that. Oh, sorry. I didn't know that you are the guy there. Please give us verse 13, please. Sorry. Let's get there, please, quickly. Verse 13. What does the Bible say in verse 13 before we are there? Verse 13. Who is wise and also understanding among you? Let them show it by their good life, by deeds done in the humility that comes from wisdom. Next verse, verse 14. So, but if you have a bitter and envy or selfish ambition in your hearts, do not boast about it or deny the truth. The final verse, verse 15. Such wisdom does not come from heaven, but is earthly and spiritual and demonic. That one now, let's make a reference to verses 14. Iko na envy, iko na competition, iko na strive. Oh my God. Ina wivu, ina shindana. Bible inasema in verse 14, but if you harbor, kama wewe ni Mkristo katika kanisa la sasa, katika kanisa la hii generation hii, ambaye bado unabeba bitterness, unabeba strife, unabeba competition in your spirit. Bible says that heart that harbors bitterness, that heart is not a product of the heavenly wisdom. My God. Hiyo moyo haijajengwa na hekima inayotokana na mbinguni ama inatokana na Mungu, maana wisdom ya Mungu iko na characteristics. Oh Jesus, ina tabia fulani. Somebody say tabia fulani. Na unataka ulielewe kwamba kama bado unabeba bitterness, unabeba vitu katika moyo wako ya jirani yako, unabeba mambo kwa sababu ya familia yenu, haujaachilia watu fulani kwa maisha yako. Bible inasema hiyo hekima ya kubeba vitu na watu haitokani kwa Mungu. Asanteni jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kahekima, yani anasema hata hiyo bado ni hekima. Situelewane jameni, Bwana asifiwe. Hata hiyo ya kubeba watu ni kahekima, si ati si ka kitu bure, ni kahekima, lakini hako kahekima hakatoki kwa Mungu. My God, Rabosai, am I talking to guys? Anasema kama unabeba watu, kama mimi sasa nimekosewa na mtu, ninambeba mwaka mmoja, ninambeba miaka miwili. Hiyo hekima, Bible inasema that wisdom is not from heaven. That wisdom inatoka hapa duniani. Maana hekima ya hapa hupenda kujionyesha. Hekima ya hapa inajipenda kujiinua. Hekima ya hapa inataka title. Sema nisaidie jameni kwa jina la Bwana. Hekima ya hapa inataka ikae mbele, ikae, anataka kuwa recognized. But my Bible tells me, I wish guys will hear this preacher, that the wisdom from above, hekima inayotoka mbinguni, there is a way you treat people when you have the wisdom from this world. Hey, unakosanisha watu. Nilikuwa naambia watu a few minutes ago, a few hours ago, nikaambia, you don't demand for respect. Hey, my God, you don't demand for respect. You earn respect. Vile unajiweka, hayaya, vile unajipeleka, vile unajiongeleshaga, vile unavalia, my Father, my Redeemer, utatufanya tukuheshimu ama tusikuheshimu. Maana it's not what you say that matter, it's how you behave that matter. Wisdom inatusaidia ili to separate chaff from the wheat. Hey, hey, my Father, inatusaidia tutenganishe kati ya mhubiri sawa na mhubiri bandia. Oh. Ah, praise the living God. Inatusaidia tujue mwimbaji kamili na mwimbaji artist. Makalobozika. Tunaelewa ya kwamba huyu ameitwa ama hajaitwa. Kusema jina la Yesu halimaanishi umeitwa.
Kuomba kwa jina la Yesu haimaanishi wewe ni mtu wa Bwana. Ina demand for wisdom to separate, to discern. Wisdom inasaidia wewe kubambanua. How do I handle this situation? There is a situation in your life that does not demand even pastor to be there. Ina demand wisdom kwa available. Can I hear somebody say amen for that? Kuna maisha ingine, mimi juzi jana nikawa nimeenda Eldoret na sasa ninasema hivi ya watu wengine. But nikafika pale, nikaenda nikalala hoteli tu mzuri, Mungu akanisaidia nikaingia hoteli mzuri, nikapaki gari kutoka asubuhi, nikaenda nikakula breakfast, then nikarudi kwa gari, nataka kwenda, nimebakisha dakika 14 niingie kwa madhabahu. Nimepiga simu nikamwambia 9 o'clock and that time was 8:45. Tafadhali unatakana uwe umesimama by 9 o'clock. Na mimi gari nimeiakisha ya kwanza ikaaka, halafu ikazima, nikaakisha ya pili ikakataa. Wisdom ikaniambia, sasa sijui kama tunaelewana hapa. Hekima ikaniambia wacha story mingi. Wisdom ikaniambia wacha kupigia watu simu. Wewe hata wewe unaweza ingia nduthi na ufike meeting. Magosto jina la Mungu nisaidie. Are you hear what I'm saying? Nduthi, yani wisdom inasema hivi, hapana lialia. There is a way you can solve the problem without troubling people. I like that amen. I like that amen. Kuna vile unaweza kuji bail out. Si lazima uwe mtu ya kulialia. Hebu angalia jirani, mwambie jirani yako, lack of wisdom ni kulialia, unalialia kila mahali, unapiga piga manduru. Lakini wisdom inakupatia njia ya kutoka, njia ya kushinda. Kuna majaribu mengine hayahitaji maombi. Si watu wanisaidie, Bwana asifiwe. Hayahitaji maombi, yanahitaji hekima. Dada, ule mzee wetu, kijana wetu anaitwa Joseph. Mnamjua Joseph kwenye Biblia akiwa Egypt? Hey, ameingia kwa nyumba ya kina Potifari. Halafu yule mke wa nani? Potifari akamwambia, "Niaje umekaa supu, umekaa nini?" Kijana hakusema we are praying. Kijana alisema miguu yangu niokolee. Wisdom ilimwambia it's not the time to pray, it's the time to flee away. I want to tell my wonderful girl seated here, wasichana wangu ambao wameketi hapa, kuna wakati si wa maombi, kuna wakati wa hekima. Hallelujah. Praise the living God. Somebody say wisdom. Angalia anakomwambia wisdom. You need to use wisdom. Praise the living God. Hata mimi nilifika hapa kitambo, lakini sikutaka kusumbua mzee huyu, bishop yangu huyu, siwezi piga piga simu. Hapana, mimi naweza jipanga. Sio kama watu wananielewa hapa, hata mimi naweza jipanga. Nikajipanga, nikarudi, nikarelax, sitaki kupiga. Juzi kuona gari yake hapa nikajua mzee bado anapumzika. Si mzuri kuonekana mjinga. Sio kama watu wananielewa kwa hii kanisa. Si mzuri kuonyesha dimension. Wanasemaga hata mtu mjinga akinyamaza anafikiri wangwangwa, yeye ako na hekima. So wakati mwingine usi lazima uongee, wakati mwingine tulianga, wakati mwingine nyamazanga, wakati mwingine usiongee sana. Wewe nyamaza, tutafikiria uko na hekima. Hekima inatusaidia tunanyamaza. Wakati wengine wanaongea, wewe unanyamaza. Somebody say hekima. Praise the living God. I pray today in the mighty name of the Lord that wasichana wetu mtatembea na hekima. Vijana mtatembea na hekima. Sisi watumishi tutatembea na hekima. Oh, Father, we bless your name. And that is why mimi nataka kukuambia kuna dominion. Wacha tusumie leo si dominion. Kuna areas hautawahi kubalika kukaa kama huna hekima, hata kama umejaa roho. Lazima ile, the Bible says Jesus is the wisdom of God. Jesus is the wisdom of God. Sasa mimi nikiwa na Yesu nina hekima ya Mungu, maana Yesu ni hekima ya Mungu. Yesu akasema siku moja, Jesus akaboselaga, akasema hivi, akasema na I think wanafunzi walimpata wakamwambia baadaye, hata tumesikia wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu, oh blah blah. Akasema by the way, mimi sijaongea, ni nyinyi ndio mmesema. Mimi hata mimi sijaongea. Kwa hivyo kama kuna watu wanasema si mimi, ni nyinyi ndio mnaongea sana. I wish nyinyi mungesema wachana na mimi, maana ninyi ndio mnasema. Hekima inatusaidia hivi tujue tutasema nini leo Na hatutasema nini leo. Nambari ya pili, hekima inasema tutasema nini wakati wa mama peke yao wako, na tutasema nini wazee wakiwa peke yao. Nambari ya tatu, hekima inasema utaongelelea wapi na hutaongea wapi. Hekima inasema hivi, ukiingia kwa nyumba ya mtu, hekima inakwambia ukiletewa chakula usikule kila kitu, maana pengine walikuletea yote na hakuna yenye ilibaki jikoni, so unabakisha usaidie mwenye alikuwa jikoni, pengine walikuletea kila kitu. Lakini vijana wa leo, wanaume wa leo, vijana mabarubaru kina Gen Z wanakamilishaga kila kitu prugusia, maana hawana hekima. Hekima ni hii, sikia. Hekima, ukiingia kwa nyumba ya mzee kama huyu, usiwahi weka miguu yako kwa sofa set. Wachie mzee peke yake aweke miguu yako kwa meza na kadhalika, lakini wewe teremusha yako chini. Hiyo ndio inaitwa hekima. Paulo anaambia Yakobo anasema hekima hii ya kushindana haitoki juu. Hekima hii ya compare haitoki juu. Hii hekima ya bitterness, ya uchungu. By the time unachagua kuwa mtu mwenye una bitterness, hey, you are not wise. Your wisdom is not coming from above. Hii mambo ya kusema lazima nishinde, hiyo sio hekima ya Bwana. Hekima ya mbinguni iko na peace. I like your amen. Praise the living God. And that's why let's go there again, back again. Anasema, go back again to verse 14 please. Nataka tuelewe maandiko. Na sijui kama utanisaidia na Kiswahili kama uko na Kiswahili version. Nataka tuelewe maneno haya vizuri. Hili wakati unatembea sasa tukienda crusade, utembee na hekima. Wakati unaongeleshwa na mtu ndio uoleke, ni hekima ndio itakusaidia uoleke ama uachwe. Hujanisikia, ungekuwa umesema amina ile serious. Hata sijui, sidhani kama mtu anatoka, unatoka kwa sababu nimeongea serious ama ni, lakini mkiwa na nini? Hey, nilikuwa nafikiria tunaona sisi wote. Lakini mkiwa na nini? Mkiwa na wivu, are we together? Jirani yako amepata mahindi nyingi kuliko zako, amepata, amepanda, amenunua gari kubwa kuliko yako. Akasema, lakini mkiwa na nini? Mnisomee we madam, tunasoma wote ndio tukue class. Inasema lakini ninyi mkiwa na wivu wenye uchungu, wivu yenye uko na nini? Iko na uchungu. Mimi leo nimepigiwa simu na mtu. Akaniambia, wapi ile gari yako ingine? Nawaambie tu. Na mimi nilisikia tu ndani yangu nipige simu bure tu, bure tu. Nikachukua simu nikampigia, nikamwambia by the way so and so nilifika salama nini. Akaniambia by the way where is the other car yours? Nikamwambia iko nyumbani. Akaniambia iko na shida. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia tu napenda tu kutumia yaka kingine. Akaniambia na si tuone hiyo gari kama tunaweza peana tutafute ingine. Hey. Akaniambia mimi nataka ile inakaa poa. Mimi nikamwambia hekima inaniambia, akaniambia unauza ngapi? Nikamwambia siwezi kukupigia wewe bei. Wewe si mtu wa kupigiwa bei. Wewe ni mtu wa heshima. Hamunielewi jamani. Kuna milango zingine ulipoteza kwa sababu ulikosa hekima wakati mlango ulipofungua. Hata vile unajiando katika mkutano kama huu, wenye wewe ni mgeni kama mimi, vile unajiweka, utasababisha uitwe ama usiwaitwa tena. Sijui kama watu wananielewa kwa hii kanisa. Kuna vile mlango fulani utafunguka, kile kita sustain mlango huo ni hekima. Hallelujah. Ni hekima ita sustain hiyo mlango. Mimi nimekuja kuhubiri mara ngapi hapa? Nimekuja mara mingi. Mpaka mmoja hata mshirika wangu alikuwa Kabarnet zamani, ananiambia ati yako kwa kanisa ya Marishoni. Inaitwa Marishoni. Kuna kanisa ya talent, ndio? Kwa sababu na akaniambia tu bishop yangu sasa ni bishop anaitwa Mzee Muya. Mimi nikafurahi sana kwa sababu sasa amepata the right place. Wisdom inasema hivi, huwe na vile. Akasema lakini mkiwa na wivu wenye nini? Wenye uchungu na nini tena? Tusaidiane jameni, hii ni conference inaitwa nini? Na ugomvi mioyoni mwenu. Msijisifu. Hey, wala msiseme uongo juu ya ukweli. Karamo si about that. Am I talking to you guys? Akasema lakini, sema lakini. Hebu angalia jirani yako, lakini mwambie la jirani yako, lakini kama mkiwa na wivu, hata hapo mahali mnaishi bado mna wivu. Wewe ambao umeokoka una serve kwa hii kanisa, una wivu. Bible inasema na una ugomvi. Nimeambia Mungu anisamee, wakati mwingi nina feelingi. Sio umewahi feelingi kitu?
Mimi nafurahi. Umewahi feeling wewe ndio ungekaribishwa? Mimi nauliza, msimunisaidie. Umewahi feeling ni wewe ndio ungekuwa kwa hiyo poster? Sasa kwa nini sasa mnajifanya? Kwa nini mnajifanya? Umewahi feeling wewe ndio ungekuwa unahubiri kwa nini? Kwa Rhema Fest? Mimi nauliza, umewahi feeling I wish ungekuwa bishop? Yaani umewahi feeling hiyo gari ingekuwa yako? Moko stop, you know, hado haya maraigwa ya, no, no, no. Wasikiage vizuri. Ninasema umewahi feeling nguo ingekuwa yako? Feeling, kufeel tu ya kwamba ingekuwa yako. Nimetumia Kiingereza ya Gen Z. Feeling, yani kufeel. Haya. Anasema lakini mkiwa na nini? Na wivu. Pamoja na nini? Uchungu. Pamoja na nini? Ugomvi. Alafu nini ikiwa wapi? Mioyoni mwenu. Akasema msijisifu. Halo, msijisifu. Kwa sababu hiyo tabia na hiyo characteristics hazitokani na hekima ya the right application of the knowledge of God. The right application. Hallelujah. The right application of knowledge does not carry envy, does not carry bitterness, does not carry ugomvi. Ukiapply the word of God rightly, appropriately, praise the living God, hakuna nafasi ya wivu. Asanteni wapendwa kwa jina la Yesu. Wakati umeweka neno vizuri, love your neighbor as you love yourself. Love your enemy. Kabosi kaya. Pray for your enemy as you pray for yourself. When you apply the right word of God, hakuna nafasi ya ugomvi. Nikamwambia huyo mzee mwenye amenipigia kutoka mahali fulani, akaniambia, nikamwambia nitakuletea gari Monday. Hiyo gari nitakuja kukuachia uamue vile utafanyia. Akaniambia ukishawacha, sababu naenda Uganda next week. Akaniambia ukiacha hivi pengine utarudi, ukirudi na gari serious. Na mimi hajaniitisha pesa. Sijui kama tunaelewana kwa hii kanisa. Hajaniambia kuna pesa mimi nataka kutoa. Ameniambia tu kuna uwezekano urudi na nini? Sasa iko shida wapi? Hekima inasema hivi, kuna mahali upige bei kama ni mtu mkubwa anakuzungumzia. Huwezi ongea na rais na unaanza kumuongelesha vibaya. Kuna vile ukiongea, kuna milango zingine. Unajua katika nyumba kubwa, nyumba si room si moja, rooms ni nyingi. Ukiingia sitting room usijivune, bado kuna rooms zingine ambazo zina siri nyingi. Haki, asante sana. Haki wenye wamenielewa, Mungu awabariki milele na milele. Nasema hivi, katika nyumba kama hii, kwa mfano, hata room ya mzee ama uende kwako, sitting room hainanga story mingi, ni TV na sofa set. Lakini mahala pasiri, mahali pesa inawekwa, haiwekwi sitting room, kuna mahali inawekwa. There is a better room for you. Wisdom inasema hivi, usitosheke na ile breakthrough ya kwanza. There is another breakthrough inside the breakthrough. Kuna upenyo ingine ndani ya upenyo. Kuna kalesotaya rabozia. I pray in the name of Christ. Katika revival hii utajaa hekima. Amen yako ni kama haijatosheka. Nasema kuna hii revival, hautatoka tu na makelele, utatoka na hekima. Jinsi utahandle familia yako, jinsi utahandle huyo mzee mwenye hajaokoka. Hey, hey. Mpaka huyo mzee anasema nataka nitafute hiyo kanisa yako hiyo. Hiyo kanisa imetengeneza mke wangu mwenye alikuwa anaongeaga Omothe, haongeagi tena, maana kuna right application of the word of the living God. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Sema hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu jameni, ni Bible inasema hekima inaitana katika streets, katika malango, katika sebuleni. Sijui Kiswahili nzuri, lakini wisdom inaitana. Who will come first for me? Wisdom is the reason why people feel very safe with you. Ukitaka kujua una hekima, watu hawastukangi wakikaa na wewe. Juu wewe you cannot erupt. Wewe si kama volcano. Unajua kuna watu ukikaa nao unajua anything can happen.
Wanaweza kukutukana, wakuzungumzia vibaya ama vibaya, lakini mwenye wako na hekima wanajuaga wataongea nini na hawataongea nini. They choose their words wisely. Wise people, they know what to say. They don't only know how to say, but they know what to say and where to say and why to say. And tumniambie ingine hiyo nimeambiwa kwa CBC kuna wanasemanga kwa CBC kuna H inaitwa husband with 5 wives, 5 W's for that matter. Wenye mlienda kusomea CBC na wafundisha kidogo. Inasema 1 1 H, H moja ina represent husband, alafu W ingine what, why, where, what. Simuniambie hiyo ma what. Simulifanya ile kwa shule. What, why, where, when, which. Correct. Angalia mama, kama unashinda wazee wenye wako hapa na vijana wengine hapo wananiangalia watu ya majenzi. Sasa inaonyesha wakati una hekima, you know what to say. And not only what to say, but how to say. Are we together? Not only what to say, but where to say. Because location, what, where, ina represent location. Sisi Wakale tunasemanga mamalat court. Nyumba haijakaa vizuri, kwa hivyo kuna vitu hautasema. Wisdom inasema where, what, why, which, how. Wisdom inakusaidia sana. Somebody say again, wisdom. Sasa wisdom inasema lakini mkiwa na wivu. Mkiwa na nini? Mkiwa na wivu. I mean, mkiwa na wivu kati yenu. Na ndio nakuja leo ku explain in the next 3 minutes because nataka tuende pale kwa crusade. In the next few minutes, Bishop, namaliza tu sahi in the next 3 minutes. Nataka nikupatie another definition. Wisdom, kuna wisdom inaitwa divine wisdom and earthly wisdom and natural wisdom. Divine wisdom, natural wisdom and earthly wisdom. Those are three types of wisdom yenye unataka kuelewa. Namba moja, divine ni ile ya Mungu. Natural ni ile ya kusomea kwa shule. Inaitwa acquired wisdom through books. Acquired wisdom through reading. Are we getting that? Ni ile hekima ama maneno, hekima umepokea kwa sababu ya yale vitabu umevisoma. So there are people who look very wise, but the wisdom is not divine. The wisdom is what? Is natural. Then third type of wisdom inaitwa nini? Inaitwa earthly wisdom. Yenye inakare nini? Inakare nini? Nasema inakare nini? Answer ziko pale. Inakare nini? Inakare nini ingine? Inakare kitu gani tena? Na ingine tena? Na ugomvi kati yenu. Hiyo wisdom inaitwa, hiyo type of wisdom inaitwa nini? Earthly wisdom. And therefore, we need to explain to us that wisdom is the custodian. When you wanaandika kwa Kiingereza, wisdom is the custodian of kingdom principles as a result of the word. Now, I need to explain this very powerfully. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wisdom is the custodian of kingdom principles. I will explain very briefly before I finish. Wisdom is the custodian, is the carrier, is the owner of the kingdom principles. Somebody say principles. I'm finished right now. Somebody say principles. Are we together? Katika kila neno kuna kanuni. Oh, Father, I bless you. Katika kila neno, neno la Mungu for that matter, ina kanuni lenye haliwezi badilika. Hata sisi tukibadilika, hiyo kanuni haitabadilika. For example, kanuni moja inapatikana kwa Biblia ni kwamba a principle of sowing and reaping. I like that, amen. Hata kama mbaki peke yako, semaga tu amen peke yako, mpaka wengine wakujoin. Don't mind. Hakuna, usiogope. Inasema hivi, every word of God you read, and if you're meditative enough, you will discover kuna principle ya kugovern your life. It's not just a word, there is a principle in it. So wisdom is the custodian. I think some guys wamenielewa. Wisdom is the custodian. Ndio mbebaji, ndio mwenye anabeba Kanuni katika neno. Somebody, hallelujah, Bwana asifiwe. So wisdom yenye Mungu anayo katika neno lake, and I mean principles zinapatikana katika the right application of the word of God. For example, humility is not being, humility sio kukua slow. Humility is not bowing down. Humility sio kuvaa, yeah, okay, I don't know what I'll put it. It's not speaking slow. That's not humility. That's a false explanation of humility. There is a better way of humility. Humility is regarding God as the Alpha and Omega, and that you depend on Him and you have nothing you can do without Him. That's what we mean by humility. Praise the living God. So every word of God carries a principle. Somebody say like that. Sema, every word of God. Tuseme wote kwa Kiingereza, sema every word of God carries a principle. And that principle will be located by the dimension of wisdom. Glory to God. Amen. I say praise the living God. There were too many ladies that I was supposed to marry. Or they were potential ladies to be married by me. It was wisdom that isolated her, the one that I marry now, from the rest. It's not beauty. It's not money. It's not the color of the skin. It's called wisdom. I love those who are saying amen, because some of you are not saying amen. But let me continue preaching to you until you're convinced. Nasema hivi, what made you to be what you are today is an exercise that ulijaribu kwa maisha yako ya kukua wise. Wisdom is what separates watu wajinga na watu wa kiburi na watu wa Mungu. It's the wisdom of the Father. Praise the living God. Finally, somebody say finally. Ukatokea pale katika, mnisaidie, inaitwa nini jamani? Inaitwa pale Elijah pamoja na the gods of Baal. Mnakumbuka something in the book of First Kings or Second Kings? Inasema ya kwamba kukatokea vita ya kusema ni Mungu wa nani? Ni Mungu wa nani ndio Mungu? Na mwenye atateketeza hii dhabihu kwa moto ndio Mungu. Elijah akamwambia, nyinyi muanze. Yeah, you start first. Nyinyi muanze. Wisdom inakataa kuchukua. Wisdom inakukataza kuchukua front seat. Wisdom inakwambia ukiingia kwa mkutano usikae mbele, unaweza otolewa. Reke, wacha niseme hiyo karibu nimalize. Nimesema hivi, wisdom inasema ukienda kwa sherehe usikae mbele, wacha uletwe mbele, usiletwe, usipelekwe nyuma. Unaweza kuja ukae mbele na kumbe umekaa kwa kiti ya bishop, utatolewa finally. Na watu wataona wewe ni mjinga kabisa. Huwezi, hata ukiingia kwa nyumba ya mtu, uliza baba ya hiyo nyumba anakaaga wapi. Okay, nimemaliza. So umeona mahali tunakuwa na ujinga kiasi fulani. Yenye ukifika kwa nyumba mtu ulizake mzee wa hii nyumba, baba ya hii nyumba anakaaga wapi? Unakaa tu kila mahali. Mpaka unaambiwa excuse me, toka hapo, baba ya nyumba ndiye anakaa, aikaraga aha. Ndiye kuu. Kwanza ndiye amepaki gari hapo nje, toka, toka haraka. Utakuwa ashamed. Wisdom inasema kaa nyuma uletwe mbele. Bwana asifiwe. Somebody say the power of wisdom. Somebody say again the power of wisdom. Nina feel ndani yangu ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kutuchukua, lakini he will never take us when we cannot apply the right knowledge. Bwana asifiwe. Vile nimechukua Biblia, nimemaliza kuongea namna hiyo, tutaonana tena katika jina la Bwana. Muradhi mwafio.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshika kitu moja hata kama si mbili? Bishop Aengwo anaongea juu ya hekima, ũũgĩ. Kũrĩ ũũgĩ umaga kwĩ Ngai na kũrĩ ũũgĩ umĩte kũrĩ andũ, si ndio? Kuna hekima inatoka mbinguni na ingine inatoka kwa watu. Kuna hekima ya mbinguni na kuna hekima ya he ũũgĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Ũngĩona mũndũ ena ũiru nĩ ũũgĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Ũngĩona mũndũ ena rũmena nĩ ũũgĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Ũngĩona mũndũ ũtũraga akuĩte ũrĩa ũngĩ ena ũũgĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Tiga kwĩyugithia tondũ ũtũrĩte ũkuĩte mũndũ. Ndĩrakĩona ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa akuĩte nyanjie haha.
Ũgĩkuĩte mũndũ we tigana nake, ũcio nĩ ũũgĩ wa gũkũ thĩ, tiga gũkua mũndũ, ũcio nĩ ũũgĩ wa kĩ? Tũrendwo tũgĩe na ũũgĩ wa kĩ? Waigua? Tiga gũkua mũndũ, mũrekie. Nĩ ndũramenya wĩ nake, mũrekie rĩu. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngũrekia mũndũ. Ĩra ũcio ũngĩ he mũndũ ũngũrekia. Wĩra ũcio ũngĩ he mũndũ ũngũrekia. Ĩĩ, harĩ ũũgĩ wa kĩ? Harĩ ũũgĩ wa gũkũ thĩ na harĩ ũũgĩ wa kĩ? Ũũgĩ wa igũrũ nĩ wĩnyihagia, ũũgĩ wa igũrũ nĩ wendanaga, ũũgĩ wa igũrũ ndũcukanaga, ũũgĩ wa igũrũ ndũrumanaga, ũũgĩ wa igũrũ ndũikagia mũndũ na ndũrĩ ũiru. Ũngĩona mũndũ arathimĩtwo ũgake, eh? Wacha niwaambie kitu moja. Unajua ni kwa nini wahubiri wanabarikiwa? Mshajua hiyo siri? Nĩ mũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ahunjia marathimwo nĩ Ngai? Tondũ ta rĩu niĩ ndĩrahoera ũyũ Boni Ngai amũrathime, ngamwĩta turia ndu Ngai, ngera Ngai rathima mũndũ ũyũ, ngetwo ndirĩ na ũiru, ndĩrenda marathimo othe, nake Ngai akoiga onawe ho. No we ũrenda ũrathimwo wĩ nĩgetha andũ monage, no nĩgetha rĩrĩa wekĩra nguo njerũ andũ othe magakorwo mena ngũrũ, nĩgetha ũkonekana nĩ wakinya. Nĩ twaretwo down mũno nĩ praise and worship ũmũthĩ, no gũtirĩ ũndũ. Ũũgĩ wa igũrũ ũroiga tũmarekere na tũthiĩ nao na mbere nĩguo tondũ matinoka mahana kana matariĩ. Haleluya. Mũtikiuge amina. Ugai Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ ona kũhana ũguo. Nĩ tũgũthiĩ injiri kana tũtigũthiĩ? Haya, Boni nĩ okire haha. Boni, simama, salimia watu. Mnajua Boni? Kuja hapa Boni, patia microphone aibe one stanza. You know what's a stanza? Kifungo kĩmwe. Mlete na useme jina yako ndio tuende kwa injili ama crusade.
Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we nĩwe ũrĩa ũrĩ hinya ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Hihi nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
Ina. Ehe.
Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkana.